Dogo, nahitaji hicho kibegi.
Inaonekana ni kitu muhimu sana hichi. Ndio maana umetupa begi kubwa ukafuata dogo. Huwezi kupata. Oa Joji.
Boza.
Yo baharia mwanangu.
Good man. Gidi boy. Gidi boy.
Poa. Yaje.
Good man.
Telezo mzee. Tuonane basi.
Au sio?
Aye.
Kwa nini mchongo sasa?
Wasikia nikwambie mwanangu.
Sasa.
Hapa tumeshatoka kimaisha.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Tulia.
Gidi boy. Mtaalamu wangu. Mzee wangu. Gidi.
Tulia sasa. Sasa tunafanya kuhusu mzigo.
Ah, stop Gidi. Sikiza nikwambie. Huo mzigo sasa hivi, hii mzigo sihitaji hata ile kuhusika. Nataka niishi uraiani. Sihitaji kwenda kufia jela. Yaani sitaki haya masala hata ile kidogo. Nilikosa kosa mwanzoni, kwa sasa hivi sina hata morali wa haya mambo. Yaani sihitaji.
George, sikia nikwambie kitu. Masoko kuogopa maisha mimi sipendi. Sasa wewe ushakuwa mwanaume tayari. Ha, maisha yashakuwa magumu ndugu yangu. Hii.
Tuwe matajiri.
Sawa Gidi, lakini sio kwa huu mzigo. Tuambizane tu kweli.
Kwa kwenda kuwapusha tu eti. Eh? Unapoa 200 200 na Tiger ndo unajisikia maisha mazuri, si ndio hivyo?
Ah, bora maisha kama hayo jamaa, lakini sio kama huu mzigo. Ala.
Kuwapusha.
Ala.
Kwa nofani halali eh? Jiangalie ndugu yangu, badilika maisha bwana. Sikia kwambia, George, acha upumbavu sawa?
Bora ule nabii.
Mwangu badilika. Sasa sikia. Huo mzigo utupushi.
Sawa, lakini sio kwa huu mzigo mwanangu. Tuambizane tu kweli.
Ndugu yangu. George. Hebu angalia kwanza nyuma ulikotoka. Una maisha gani ndugu yangu? Maisha yenyewe ndo haya hapa.
Gidi sawa, maisha yenyewe yamenichosha yale sawa, lakini sasa tuambizane huu mzigo mzito rafiki yangu. Kidaku huwa miaka nenda rudi. China wanauawa, Bongo hapa hivi miaka nenda rudi. Watoka mzee.
Sasa sikia, hao ni majali watu ndugu yangu. Hata kama usipopeleka jela, maisha gani tunayoishi? Hatuna tofauti na ambao wako jela. Fanya mchakato basi mwanangu, chekecha akili mwanangu. Mimi nakukubali bayari wangu.
Ah, basi sawa beka yangu. Lakini mwanangu kishingo upande sio matani, yani sijalizika. Kwani mzigo umeutoa wapi?
Oh, sijaenda kusimulia siku nyingine, sawa? Wewe kama ushakubali fresh. Wewe rekebisha mwanangu. Yaani kufikia wiki ijayo maliza kila kitu mzee.
Basi good, hamna noma. Usijali, niamini.
Usinilale sasa.
Usijali.
Pamoja sasa.
Good.
Tuko pamoja.
Halo kaka. Mambo vipi?
Shwari kama
Shwari yes. Bana fresh. Sasa namuuliza dogo moja hivi. Ni mfupi ana dread. Mfupi mnene mnene kidogo hivi ana dread.
mfupi, mpana kidogo nasema. Ana dread.
Yes.
Wenye dread humu mtaani wengi tayari yangu.
Kwa hiyo nilichoomba mfahamu.
Ah, huyo simfahamu. Simfahamu.
Basi poa, hamna noma.
Hamna noma beka. Haya fresh.
Rudisha hiyo simu hiyo.
Ah, brother, hii hapa ya sister tu hiyo.
Asante kakaangu. Asante kakaangu, asante nashukuru eti.
Poa, hamna noma.
Asante kaka.
Poa poa.
Asante.
Poa, hamna noma.
Asante eti.
Oa sister.
Oh, kaka John.
Niambie.
Karibu.
Fresh, mambo vipi? Kama zote.
Safi, tupo kama zote.
Gidi upo?
Ah, Gidi yumo ndani.
Okay, nitie basi.
Aya.
Oh, niaje mwani wangu?
Uje bali mambo nini?
Tupo mwanangu.
Kama zote.
Niambie.
Fresh, njoo basi uone mara.
Hapo.
Eh, cheba.
Okay poa. Baba yako naye mzee.
Njoo mwanangu. Kama zote.
Mwana mzee.
Niambie.
Ah, mambo kama hii tu mwanangu.
Asio.
Ah. Harakati zinasemaje sasa huko?
Naona umechini
Pange. Ah, naomba unipange sasa.
Good man. Sasa ibana sikiliza.
Eh.
Katika harakati zangu za kupita hivi kitaa, hata nikutane na jamaa mmoja kipande cha mtu.
Wacha.
Vibaya limevimba mwanangu, nimeshiba humu hivi.
Ni issue gani?
Ah, mimi sikashangaa mwanangu, nikaanza kukuuliza wewe.
Ha?
Dogo mmoja hivi black black hivi. Kashiba shiba kidogo hivi mpana mpana, sio mrefu sana wakati. Anaturasta fulani hivi nikastuka muuni wangu.
Wacha.
Mbona muuni anamuulizia muuni wangu huyu? Nikajua ni potini.
Kwa atakuwa ni askari anamuuliza mzuri wangu.
Ikawaje sasa mwanangu?
Nikastuka, sikiliza sasa nikwambie mchongo. Yule jamani ilibidi nimkatae kiaina.
Kabidi umruke.
Ah, mimi umeona? Nikampisha kwanza nikamkataa mimi sikujua. Yaani wewe msingi yani amekutamka yani sura yako hivyo ndio hivyo.
Kwanza jamaa yukoje kwanza huyo?
Jamaa na kimzuzu fulani hivi kidogo cha wastani, afu kanyoa kama poti, kama askari. Tena field force sio askari kawaida tu msingi.
Kwa hiyo unakaa jamaa pana pana hapa.
Yes, ndio hivyo nilivyokuelekeza.
Basi mimi shampata.
Unamjua? Ni askari hao.
Shampata. Jamaa sio poti.
Eh?
Si ndo mwenye mzigo? Kwa hiyo jamaa anatafuta.
Kakuulizia ndio hii nakwambia kama ndio mwenye mzigo.
Ishakuwa noma sasa.
Kwa tunafanyaje?
Ishakuwa noma.
Alafu na kipande, alafu ujue mimi mwenyewe hapo kwenye hizi mimi mwenyewe tizi.
Wasikia?
Eh?
Wewe nenda sawa.
Ndio.
Mimi nitajua cha kufanya. Sawa.
Fresh mwanangu, ila sio mbaya. Kwa makini sasa.
Haina shida mwanangu.
Maana jamaa kipande.
Usiogope mwanangu.
Hamna noma.
Poa poa.
Acha mimi nijiachie kati kwanza.
Haina kweli mzee. Oya. Oya. Oya.
Hey, oya, pande hizi, pande hizi.
Ah, kumbuka hapa mzee. Vipi?
Fresh.
Rudi mzee.
Bomba.
Harakati na kazi sasa.
Fresh.
Niambie sasa.
Ah, fresh tupo, nataka mzigo.
Ndio, lakini malize kwanza cha mwanzo afu tumalize kila kitu yani.
Gidi. Kauze kwanza ule mzigo afu kirudi ndio tunamaliza, sawa?
Sasa Tiger tunamaliza vipi mwanangu? Mishamaliza kazi, we nipe pesa, alafu baadaye tuendelee biashara zingine mzee.
Gidi, kwa muelewa basi Gidi, kauze ule mzigo ukisharudi mimi nakupa ule.
Lakini Tiger sio kazi ilivyo ngumu ndugu yangu. Watu tunahangaika tu, ni shida tu zote hizi mwanangu. Wewe nimaliza afu tufanye kila kitu kiende sawa.
Kwa hofu yako ya kudhulumiwa.
Sio hivyo mwanangu.
Oh. Mimi najua hofu yako kudhulumiwa na utadhulumiwa kweli sasa.
Serious.
Ndio hivyo yani nimemaliza. Hofu yako sikudhulumiwa, utadhulumiwa kweli sasa.
Sawa, wewe unaweza kuongea unavyotaka kwa sababu uko mjengoni mwako, sawa? Mimi kama misha za hivyo mimi siwezi kufanya, poa. Wewe utabaki na biashara zangu, utafanya biashara watu wengine. Kwani ngada kitu gani mzee? Wapo watu kibao wanazofanya biashara hizi, sio nipelekeshe kihivyo ndugu yangu.
Kwa kingine kipi sasa unachokitaka wewe?
Mimi sitaki chochote zaidi ya pesa yangu.
Sina fedha.
Haina kweli, kwa tatizo kitu gani? Na kuacha pesa yako afu na vitu zingine.
Wewe chola bana.
Haina kweli basi kati kitu gani?
Wewe mwenyewe mtoto wa malaya tu, kwanza unazaliwa kwa bahati mbaya wewe. Mamako mwenyewe malaya tu. Unanitisha nini wewe?
Takuwa na siku nyingine usije kumtusi mamangu.
Wegidi, ukotokapo ni salama kweli?
Mimi niko sawa tu mbona?
Mbona kama uko sawa? Umepigana eh?
Ah, mimi niko sawa tu, sina taarifa ni vuruga so. Kutoka kwenye mood.
Kakuvuruga wapi utakuwa umepigana? Nishakataza mambo ya ugomvi, unajua sipendi kabisa, unajua.
Wewe nielewe niko sawa bwana.
Mimi sipendi ugomvi wako, naomba unielewe. Yaani kwanza nakwambia onyo la mwisho hilo.
Mimi niko sawa. Oh, Joji.
Ambie.
Ule mchongo umefikia wapi mwanangu?
Ule mchongo nafuatilia kiunagabaga. Sema nimechonga na wana Rock City pale hivi. Ah, wamesema yule anayehusika na madude mwanangu Kasafiri yupo South Africa kwa hiyo.
Kwa inakuwaje sasa?
Kwa hiyo inabidi kuvuta subira kidogo hivi. Ila next day anaweza akawepo tukamaliza mchongo. Mimi nakufuatia kuna gobaga. Yaani kwa sio kwamba sitegei na yaani nakaza yani kufuatilia.
Basi fresh mwanangu. Wewe cha msingi sikia.
Niambie.
Wewe kabeti na washikaji sawa? Yaani akishatimba tu hivi wakujuze afu sisi tupeleke mzigo. Mimi na njaa ujue.
Najua hilo binti.
Usiogope sasa mwanangu.
Fresh amna noma kama zote.
Fanya kweli mzee. Usinilaze. Haina kweli mwanangu.
Pamoja kama nangu, siwezi kukuangusha wewe beka langu bana.
Fresh sasa mimi nakukubali wewe.
Gidi. Kama noma sana.
Usinilaze mzee.
Kama zote sijali.
Pamoja sasa.
Fresh mwanangu.
Haina kweli. Kwa mwanangu maliza.
Haya, kwa mimi naingia kati. Hamna noma. Mimi naingia kati mara moja hivi.
Nakuaminia mzee.
Naingia kwa shemeji yako hapa hivi nikagonge naye.
Haina kweli.
Haya.
Nakuelewa mambo yako.
Natengeneza vitu vya ukweli.
Mtoto wa Rwabisha. Haina kweli.
Hamna noma Gidi.
Joji, maliza mwanangu.
Mia.
Haina kweli.
Haya.
Ah.
You are now listening to RickHertz.com.
Ah, nakubali wana, niambie.
Ah, mwanangu, nimelikubali hilo goma zaidi ya hii kitu mwanangu.
Umeona? Nipe mkono. Arifu.
Mnasema nini zaidi ya hii kitu? Kitu yenyewe ukipiga unaona sauzi pale. Unaongea nini wewe? Buchi nini wewe? Hey.
Ah, wapi? Kweli bana, shisha yenyewe siku hizi vipindi ya vipande ya vipande Arifu.
Oya wanangu, mzigo unaokuja mwaka huu ni mzigo toka kule kule.
Oya, ni aje?
Ah, fresh mani.
Ah, kama poti Arifu.
Oya mwanangu, vipi unataka kete afu mgeni sikuelewi.
Hapana, sikuja kwa hilo. Naomba tuonane kidogo. Naitwa JG.
Naitwa Tiger.
Ni vizuri nimekufahamu. Kilichonileta hapa namuulizia kijana mmoja hivi, ni mfupi kidogo, ni mnene kidogo, ana dread.
Aha. Unamtaka huyo eh?
Yeah, huyu huyu ndiye ninayemtafuta.
Okay. So kesi, una shilingi ngapi?
Yaani pesa sio tatizo. Cha msingi tu nifanikishe nimpate.
Fanya basi.
Basi poa.
Okay. Nipe mawasiliano baadaye nitakujulisha.
Sikiliza, huwa sichezewi. Nitakumaliza.
Wewe unafunga mjanja sio? Tunaitaka hiyo pesa.
Lakini ilikuwa kamari.
Kamari ni free, mbona unatumia ujanja kiasi hicho bwana mdogo wewe?
Sasa
Oya, oya, oya. Kuna issue gani hapo?
bwana mwanangu Gidi umekuja washikaji waletea pigo za kimama hawa.
Oya mwanangu, tuteme wewe.
Ati Gidi tumecheza kamari afu anataka hela tena. Alafu Beka akasema mjikatae.
Sasa nyewe kamari ni free. Sasa mtaka pesa hii.
Ati mwanangu.
Wewe. Tea. Okay, njoo.
Pala mwanangu pala mwanangu kuja Gidi.
Muda mwingine makini bwana. Twende.
Si unajua washikaji sio.
Twende.
Karibu Gidi.
Ongea shida yako.
Siofu, kuna mgeni wako.
Mgeni wangu? Tiger. Umeinuza?
Malizana na mgeni wako.
Dogo, nahitaji hicho kibegi.
Sina kibegi. Unajua ni mwanangu George?
Naam.
Unakumbuka siku ya shule imekuzingia wale?
Ah, wahuni wa siku ile kwenye kamani sawa.
Sikwambia na kwa Tiger.
Ndio.
Si nikafika mwanangu. Pa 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 mguu funika mguu funua. Pa nikafika mwanangu.
Nipe show.
Nikafika pale. Akaanza mwanangu karibu, nikamwambia fresh, ongea shida yako. Oh, kuna mgeni wako, mgeni wangu, mgeni wangu nani?
Sawa.
Mara pa jamaa wa kibegi.
Acha we.
Kaa kafika dogo, naomba begi, nikamwambia sina begi. Naomba begi, sina begi. Naomba begi, sina begi. Akakuwa usichanganye blaza vitu vingi vya kufanya, nikachomoka.
Kile kipande.
Eh. Akafika akanikaba mwanangu.
Ukaanza kubishana nacho. Acha.
Aliponikaba nikatoa mkono kichwa ndi mtu chali mawe. Sikamwambia blaza usije kanicheza mimi sio mtu poa.
Ila Gidi mwanangu, kama ule mambo umeudondosha. Ah, nimekukubali hapo sasa, nimekubali. Siwezi kubisha.
Ila sasa unajua anachofia kitu gani?
Kipande mwanangu mnyama mnyama. Nini? Anaweza kaja grupu.
Nahofia Tiger. Anaweza kaja maskani hapa akamleta.
Ah, yule Ukimleta hana shobo, ushamtembezea nzito hawezi kukanyaga hapa hivi nakwambia, hata kama ukiambiwa na Tiger hawezi.
Sawa.
Mpaka angekuotea akakutembezea nzito. Baba sasa hivi angekuwepo hapa hivi amtenanga.
Ila kweli sasa ila jamani za katu ngumu akajileta, si unajua watu sio wabishi.
Sasa hivi hawezi. We, sasa kama umemgonga wako wawili, uendaje kwa watu wengi afu umwaishi hawezi kukanyaga hapa hivi hata siku moja. Mimi nakwambia pasikani hawezi kukanyaga. Kwa nzito hizo.
Basi poa, basi naambia michongo inakaaje sasa?
Gudi mwanangu mpaka jino.
Sio jino, meno. Jino moja, meno mengi hapa leo kimwangaika dirisha bwana.
Aka.
Aka.
Kwa sasa hivi mimi nikikutana naye namuoshea.
Wewe basi sasa.
Nini sasa nini? Mimi na brother tumefundishwa na master mmoja.
Ah, hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Master mmoja katufunza afu na mtekeni kidogo.
Poa, wewe jichanganye tu utakuja kucheka.
Ah, mawe yakiwapo karibu ni.
Utakuja kucheka mwanangu.
Brother, leo nipo rosto hatari arifu. Hauwezi ukanifanyia torati afu mimi kesho nikasababisha mzee.
Ah, wanangu nyinyi mkikopeshago mnahama vijiwe aise, wewe baki na losto zako tu aise, mimi kete sina, yani sikupi kabisa. Hamna. Waga mlipi nyinyi, mnahama vijiwe eti.
Ninja hiyo unajua nini mwanangu, itakuwa so good. Ile shisha kipindi kile ilikuwa mbovu arifu hatari. Ila leo mwanangu mimi uhakika kesho nakumaliza ise. Saidie mwanangu. Nipo rosto vibaya, ni mambo hayaendi yani da. Sijielewi.
Ah, mwanangu we, bila inshu siwezi kukutoa kete mwanangu aise. Siwezi kabisa yani. Yaani siwezi yani. Hamna. Oya. Ah, vipi bro? Vipi bro?
Ni aje? Shwari. Fresh.
Oya. Hebu nipeshe kidogo hivi na mchongo na mshikaji hapo.
Poa, Ninja ila nifikirie basi.
Ah, poa lakini bila hela hamna.
Ah.
Niambie blaza.
Nataka unipeleke kwa dogo.
Sio issue, ni biashara nyingine tena hiyo.
Sawa, pesa sio tatizo. Nakupatia pesa hii. Ila mpaka pale tutakapomaliza kazi yangu. Hakikisha tunamaliza hii kazi.
Okay, poa. Nitakucheki kwenye simu. Oya, mwangu njoo njoo.
Gidi. We Gidi. Gidi.
Gidi yuko wapi?
We nani?
Wenjo. Enjo. Enjo. Wenjo.
Kuzuia kila siku mambo ya ugomvi, hutaki kuelewa, ona sana utokea haya.
Usijali. Uko salama sasa.
Hey.
Hey, sikia. Hii ni biashara baina ya kibegi na mtu. Mwacha dangu aondoke.
Unaweza kuondoka sasa. Ondoka.
Nakuomba urudi nyumbani salama.
Wakikimbia.
Okay, chukua. Chukua kibegi.
Zamu yako.